Ndivyo ilivyo sasa. Nataka nikwambie, inawezekana dunia inakujua kwamba haufai kuingia kanisani. Inawezekana wakasema hata sadaka usitoe, hata mchango usitoe, hata zaka usitoe, hata mlango wao usiingie, hata kiti cha kutengwa watu haufai kukaa kwenye kiti cha waliotengwa. Ondoka kabisa, tafuta mahali pa kusali. Ni wanadamu wamesema, sio Mungu amesema. Kama utakuja na machozi ya toba, kama utakuja na machozi ya majuto, msikilize Yesu anasemaje, msikilize Mungu wa mbinguni anasemaje. Nataka nikwambie, hii dunia kuna vijiji wanaishiki wachawi na walevi peke yao, lakini Mungu hajawanyima mvua ya kuwapa chakula, hajawanyima mvua ya kuwapa chakula, hajawanyima jua la kukaushia chakula, anawatendea mema wote. Kama Mungu angekuwa kama wanadamu, oh, kama Mungu angekuwa kama wachungaji wa leo, kama Mungu angekuwa wenye haki wa leo, wenye mamlaka wa leo, kuna vijiji, kuna vijiji, kuna miji, tena kuna familia zilishakataliwaga. Nikwambie, kuna familia wanazuiliwa hata kwenda kuoa kwenye ile familia. Hakuna kuoa kwenye ile nyumba, hakuna kuolewa kwenye ile nyumba, kwa sababu ya maisha yao na tabia zao. Hakuna kwenda kuolewa, hakuna. Tumesema ukiolewa kule tunakutenga, ukiolewa pale tunakutenga, ukiolewa pale tunakufuta kwenye ukoo, ukioa nyumba ile tunakufuta kwenye ukoo. Nisikilize, niongee na wewe jioni leo. Mungu sio kama wanadamu wanavyoangalia. Wakikutenga, Mungu atakupa ukoo mwingine. Wakikukataa, Mungu atakupa familia nyingine. Wakikufuta, Mungu atakuandika jina kwenye ukoo mwingine. Huyo ndio Mungu ninayemhubiri leo. Huyo ndiye Mungu ninayemhubiri leo. Inawezekana unakuja kanisani umejikatia tamaa, wanaposema tuombe, tuombe ombi hili, wewe huna cha kuomba, maana wametangulia kukusema njiani. Wamesema na wewe unaenda kanisani, kanisa litabomoka. Unaenda kukaa kanisani leo, unaenda kanisani wewe, kanisa, vyombo vitazima, vyombo havitaongea leo, maiki haitaingia, haitaongea. Inawezekana wamesema unaenda kanisani leo, mchungaji hatakuwa na cha kuhubiri, hatakuwa na cha kuhubiri leo. Wewe unaenda kanisani, wewe unaenda kanisani leo, mchungaji hana cha kuhubiri leo, hana cha kuhubiri leo. Sema amen. Ni wanadamu wamesema. Na hata ukiingia kanisani unawaza yale maneno waliongea, unawaza yale maneno waliokusemea, hauna cha kuomba, kwa unakaa kwa huzuni. Nataka nikwambie, Mungu hayuko kama wanadamu. Mungu hayuko kama jirani zako. Mungu hayuko kama wapangaji wenzio. Mungu ni Mungu tu. Anachokiangalia ni moyo wa toba. Umejishusha kiasi gani? Unalia kiasi gani? Ndio umejitambua ni mwenye dhambi. Machozi yako ya toba yatamfanya usamehewe dhambi, yatamfanya kufutia makosa, yatamfanya kuhesabia haki. Machozi yako ya toba yatamhesabia, yatamfanya Mungu asahau dhambi zako, akupe nafasi ya kuanza upya tena kwenye maisha yako. Unanielewa? Sema amen.